Naitwa Juma Mohamed Omar Chakula, ni mzaliwa wa wilaya ya Bagamoyo. Nimesoma wilaya ya Bagamoyo, nimemaliza na nikajiingiza katika fani ya sanaa kwa kusoma Sculpture School Bagamoyo, kamaliza na sasa hivi na talent ya uchoraji, ya uchongaji na ufinyanzi. Lakini kwa bahati mbaya nimejikuta nimeingia kwenye madawa kulevya pasipo kutegemea, kutokana na vishawishi na ujana na mazingira mengi yaliyonizunguka, nikajikuta nimepotea, nimeingia kwenye madawa ya kulevya kwa muda mrefu kiasi kwamba nikapoteza talenti zangu zote, nikapoteza vipaji vyangu. Nilifikia hatua mbaya sana kusema kweli, ikafikia mpaka hatua ya kuwa mwizi, nikathaminiki. Kwa kweli leo inaniuma sana, natamani hata kutaka kutoa machozi, lakini najikaza kama mwanamme. Lakini madawa kwa kweli yamenifikisha katika hatua mbaya sana, najuta na sijui kwa sababu gani mpaka nikajikuta nipo katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini sitaki kujua wala kuangalia kitu gani kimenifanya mpaka niingie kule, ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu amenionyesha njia ya kuweza kuachana na madawa ya kulevya kwa kujiunga na MAT Methadone ambayo tumeletewa wilaya ya Bagamoyo na mkuu wetu wa mkoa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hii fursa tunaitumia vizuri, na hapa nilipo sina muda mrefu, nina mwezi tu tangia nianze katika kutumia methadone. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hali niliyokuwepo mwanzo, watu wote walioniona wakiniangalia hapa wanaweza kuamini nilikuwa katika hali mbaya sana. Nilikuwepo katika sio binadamu, ni uendazimu au useme ni ukichaa, kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kutembea, nimevaa viatu, kula kwangu majalalani, kula kwangu kwa kubangaiza bangaiza mpaka uibe, mpaka upolepole, mpaka ufanye utapeli ndio ule. Nimekaa jela, nimekaa sana mahabusu, yani nimepata tabu sana wakati natumia madawa ya kulevya jamani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa hivi natumia methadone, nimebadilika japo sio sana, kutokana muda ni bado, natakiwa kuanzia miaka 2 na zaidi kwenda mbele, ambapo naweza nikarudi katika afya yangu kutokana na jinsi nilivyoharibu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nitajitahidi kuendelea, nitajitahidi kukazana ili nisigeuke nyuma nilipotoka, nipate kuendelea na tiba methadone iweze kunisaidia nirudi katika hali yangu kama ya mwanzo iliyokuwepo, kwa sababu siongei mengi, ila wengi wanaonijua katika Bagamoyo hii wanaelewa nilikuwa na vipaji gani mimi, nilikuwa niko vipi mpaka sasa hivi nilipofikia hapa. Na kikubwa kinachonisikitisha zaidi, wakati natumia madawa ya kulevya bila kutegemea, nikajikuta nimepata maambukizi ya kuishi na virusi vya ukimwi, kiasi kwamba kwa kupitia methadone wamelitambua hili na wamenipa vipimo na nimeanza dawa sasa hivi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, natumia dawa za methadone na natumia dawa za ARV na afya yangu kidogo inaanza kubadilika, japo sio kivile, lakini na imani siku za mbele zitapozidi kusogea na kuendelea na hali kama hii, Mungu atanijalia nitabadilika na nitarudi tena kama zamani kufanya kazi zangu, japo sasa hivi kazi zangu zimesambaratika, sina vifaa vyote nimeuza, rangi nimeuza, karatasi za kuchongea nimeuza ili nipate hela ya kutumia madawa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi methadone na MAT kwa ujumla watanisaidia kwa jina la Mwenyezi Mungu, nitarudi tena kama zamani, nitapata vifaa na nitafanya kazi. Ila napenda kuwasisitiza vijana wenzangu wa Bagamoyo Na mkoa wa Pwani kwa ujumla, tuseme Tanzania nzima, jamani, madawa ya kulevya hasa heroini, jamani, sisemi kitu, sisemi sana, ila ni hatari. Hii ni sumu jamani, tunakula sumu, sio starehe. Afya inaharibika, unakosa thamani, uthaminiki, jamii inakutenga. Mpaka ndugu zangu wote mimi sasa hivi hawanitaki, sithaminiki kusema kweli, mpaka na watoto. Ukipita mitaani watu wanakuonesha vidole kwamba angalia kaka ule pale, kibaka tu yule, mteja yule tu, majina mengi tunapewa. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, jamani, tusije tukaingia kwenye madawa kulevya. Wanafunzi wote mnaoniangalia hapa, jitahidini kwa uwezo wenu na kwa uwezo wa wazazi wenu wanapokufundisheni. Madawa ni hatari, madawa ni sumu, msije mkajaribu kuingia katika madawa.
Na nimekuwa ushuhuda kwa wengi, nimeweza kuwapa ushuhuda na wakaweza kujikubali pia kama mimi niliweza kujikubali. Kwa kipindi chochote nilikuwa sina mume. Kwa uwazi wangu ulinisaidia kuwa muwazi. Ilipotokea mtu akaniambia nakupenda sana, nikamwambia sihitaji kuolewa. Alinifuatilia, nikamwambia sababu kubwa ni kwamba naishi na virusi vya UKIMWI. Akaniambia nashukuru kwa sababu umeniambia. Je, ningeenda kwa mtu ambaye simfahamu angeweza kuniambukiza? Tukachukua process za kufunga harusi mwaka 2007. Hadi leo ninakaa na yule mume miaka 10 na inaenda 14 sasa. Nilifunga ndoa Januari. Hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na nimezaa watoto wawili, wote hawana maambukizi.
Makofi tena kwa wingi.
Nataka niseme nini basi? Kusema nina maambukizi ya virusi vya UKIMWI si jambo rahisi. Kumbukeni kuna kitu kinachoitwa unyanyapaa. Kuna changamoto kwenye jambo lolote. Kuna ugumu au kuna urahisi. Kila jambo lina changamoto. Usiri una faida na usiri hauna faida. Usiri una hasara na usiri hauna hasara. Nikizungumzia hasara zake ni kwamba unaweza ukatengwa na jamii na familia hadi ukaacha kutumia dawa. Nilipita hapo lakini sikuweza kuacha kutumia dawa hadi leo. Chukua muda wa 1992 hadi leo, nina miaka mingapi ikiwa naishi na virusi vya UKIMWI? Si jambo rahisi. Lakini sasa wapo wengine ambao wamepima bado wamekaa chini ya meza. Mimi nimetoka nimesema juu ya meza leo kuishuhudia jamii, na siku hizo naishuhudia pia jamii. Katika kuolewa pia nizungumze na wababa, katika kuolewa pia nizungumze na wamama. Tumekaa kwenye ndoa, mfano napima, naweka nyumbani majibu ya kwamba mume wangu cheti changu hiki hapa, nina maambukizi. Jibu linalotoka kwa baba kwamba hivyo vya kwako, nyumbani kwangu kuanzia leo haupo. Unyanyapaa. Lakini kwa nini basi nimeishi kwa muda mrefu na mume wangu mpaka leo sijampa maambukizi? Kwa sababu nimetumia dawa kwa usahihi. Hata wewe leo unayemnyanyapaa mke wako akitumia dawa kwa usahihi hatakupa maambukizi. Mpende mkeo. Hata wewe mama unayemnyanyapaa mumeo, kafe na hao waliokuambukiza. Uwezekano wa kuishi na mumeo ikawa ndoa mpya upo endapo ukimpenda mwenza wako akatumia dawa vizuri, mkaishi bila maambukizi kupeana hapo. Tunaishukuru asasi ya THPS na ICAP wametuchagua sisi kufanya nao kazi. Lengo ni kuwawezesha wengine kuwaelimika, kuwaelimisha kwamba tunawezaje kuishi tukiwa ndani ya virusi vya UKIMWI. Wameona mbali kwamba sisi tunakuwa kioo kwa wengine ili watoke hapo walipo, wajikubali, wasiwaambukize wengine. Leo hii wengi tunajificha bado, tujitokeze tukapime. Kuishi na virusi vya UKIMWI sio maisha mapya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mgeni rasmi, karibu.
Naomba upite mbele umpe mkono.
2017 vimeonyesha kushuka kwa kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 7 ya mwaka 2003 mpaka kufikia asilimia 4.7. Hali hii inaonyesha mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI nchini.
Ndugu wananchi, kiwango cha maambukizi kwa mkoa wetu wa Pwani, nimesema kitaifa, kwa mkoa wetu wa Pwani kimepungua kutoka asilimia 5.9 ya mwaka 2012 hadi asilimia 5.5 kwa mwaka 2017, ingawa bado tuko juu ya wastani kitaifa. Wastani ni asilimia 4.7 kitaifa, sisi kama mkoa tuko asilimia 5.5. Maana yake nini? Ukichukua idadi ya watu wa mkoa wetu wa Pwani sasa hivi unaweza kusema kama 1,200,000. Wewe piga asilimia 5.5, maana yake ni kwamba tumo wa Tanzania wanapwani 66,000 ambao tuna virusi vya ukimwi, ndiyo asilimia hiyo. Kwa hiyo kati ya population ya 1.2 million kwa wanapwani, 5.5% wana virusi vya ukimwi. Ndio lengo kubwa kabisa. Ndio maana Tanzania na dunia kwa ujumla ikawa na lengo ile kuelimisha jamii juu ya namna ya kujikinga na maambukizi haya. Nadhani mmesikia na mmeona namna ambavyo tunaweza tukajikinga. Lakini la pili, matumizi sahihi ya ARV kwa watu wanaoishi na VVU. Yaani ni dawa zitumike vipi ili kufubaza virusi hivi. Lakini tatu, kupinga kabisa unyanyapaa na ubaguzi wa aina yoyote. Liviga mmemsikia hapa. Bado katika jamii kuna unyanyapaa. Yaani mtu akijulikana kwamba ana virusi vya ukimwi, basi familia, jamii, kijiji kinaanza kumtenga. Hapana. Kwa hiyo mambo haya matatu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunayakumbusha katika maadhimisho kama haya. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya ukimwi kwa mwaka huu ni mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja, yaani Kiingereza wanasema Global Solidarity Share Responsibility. Kauli mbiu hii inasisitiza ushiriki na ushirikishwaji wa kimataifa, kitaifa na jamii katika shughuli za udhibiti wa VVU na ukimwi, kuanzia kwenye upangaji wa mikakati, upatikanaji wa rasilimali na utoaji wa huduma za VVU na ukimwi kwa makundi yote ya wanaume, wanawake na vijana walio katika umri balehe wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha pamoja na watoto kwa upimaji wa afya zao. Ndugu wananchi, wakati dunia ikiadhimisha siku hii ya ukimwi ambayo leo nilikuwa nikifuatilia leo matangazo katika CNN, wanasema leo ni miaka 41 iliyopita tangu ukimwi ugundulike rasmi duniani. Kila mmoja wetu akumbuke kwamba VVU na ukimwi bado upo na achukue tahadhari za makusudi za kupambana na janga hili. Bado Watanzania tujue kabisa kwamba hakuna dawa ya kuponyesha ukimwi na hakuna chanjo ya ukimwi. Juzi tu hapa tulikuwa na corona, sasa hivi ni COVID-19. Mmeona namna ambavyo dunia, mataifa makubwa yenye teknolojia, yenye utaalamu mkubwa tayari yameshagundua chanjo ya corona, na ninaambiwa ifikapo Disemba, Christmas mwaka huu, tayari majaribio ya chanjo ya corona yataanza kwa wenzetu kule Marekani. Tayari wameshagundua chanjo ya corona, Warusi, wa China. Lakini mshangae, ukimwi miaka 41 pamoja na teknolojia za wazungu kwenda mpaka mwezini, kurusha madege makubwa, kutengeneza mabomu ya kumaliza watu kwa sekunde mbili, lakini bado ukimwi hauna chanjo Na hauna tiba. Corona ni ya jana tu hapa, lakini tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuchukue hatua za makusudi za kupambana na janga hili. Mwezi Septemba mwaka juzi 2018, lengo la uzinduzi wa kampeni hii ambayo kauli mbiu yake ni pima, jitambue, ishi, ni kuona wananchi wa mkoa wa Pwani wanatambua hali zao za maambukizi ya VVU, hususan wanaume na makundi mengine ambayo ni wasichana walio katika umri wa balehe, wanawake vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, 193 waliohudhuria, wanawake 134,357 sawa na asilimia 36 walikwenda kupima kwa hiari. Ndio ujue mama ni jasiri. Ndio maana mama ana ujasiri wa kumbeba kiumbe, anakubeba, anatubeba sisi ndani ya tumbo lake miezi 9, bado zina maambukizi makubwa. Niwaombe viongozi wa wilaya zote kuweka mikakati mahususi ya kudhibiti maambukizi mapya ya VVU ili tutoke kwa asilimia 5.5 tuje kwenye asilimia 4.7 ambayo ni taifa, tuteremke zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.